Ukumbusho baada ya habari. Uovu umekithiri mitaani, viamboni na ndani ya miji yetu kwa tamaa mbaya za baadhi yetu. Kisa kupata utajiri, hasada au chuki binafsi zinazomtafuna moyoni mtenda uovu. Hofu imewaingia wazazi na mamlaka imepatwa na mitihani kiasi cha kufanya wachunga usalama wa raia na mali zao kukusudia kuongeza nguvu na mbinu za kupambana na watenda hayo. Ni kama vile tupo katika zama za ujahilia. Ni kama hatutambui uwepo wa dini na kujengeka kiimani. Ni kama mtu kajisahau kuwa yeye naye yumfu kama waliotangulia kwa vifo na sababu tofauti. Lakini vitabu vilivyotangulia na Qur'an kwa ubainisho ulio wazi haikusaza kuyataja yaliyopita na yajayo. Je, tumekosewa kuumbwa watu hata tutokwe na huruma na kuwateka watoto wadogo na kuwadhuru? Inawezekana kweli mtu mzima anayejua kuwa yeye kazaliwa na anajua kuwa anaye mama yake au yeye mwenyewe ana watoto aweze kuwadhuru watoto wadogo bure kwa kuwaiba na kwenda kuwabaka, kuwatoa kafara za uchawi kwa kuwakeketa viungo na kuwapotezea maisha? Haya ni maisha yepi jamani ya kikatili? Kwa nini tuwe hivi? Baba zima limwingilie kinguvu ashakum kitoto kidogo cha miaka 3 hadi cha miaka 10 bila kufikiria utu na kuhisi ni adhabu kumdhulumu mtoto mdogo wa aina hiyo. Matendo ya aina hii huongeza hofu na kuondoa amani na imani za watu kwa tamaa na makhabithi hawa wachache na tamaa zao za mali na tamaa za kimwili. Ama kweli Allah ni mwelewa asiye mfano. Amezipiga mihuri nyoyo za watu waovu wa aina kama hizi hadi wanadhihirisha chuki zao kwa viumbe wenzao. Mamlaka ni vyema kuwa karibu zaidi na jamii maradufu, kwani ushirikiano kutoka kwao ni muhimu kwa intelijensia na utaalamu wao ambao upo na wanaweza kutumia. Familia kweli ni tegemezi kwa Allah kwa dua za kujikinga na kujilinda, lakini Allah katugawia akili katika kuyaona, kuyatafiti na kuyakamata mambo yaliyo nje ya maadili na usalama wa maisha ya kila mmoja wetu. Mitaani kukikosekana amani kwa watu waovu kuvamia wapita njia, wakawabena na kuwanyang'anya haki zao au kuwateka watoto wadogo waendao skuli au madrasa kwa nguvu au mazingira yenye utatanishi, basi ni athari kubwa kwa kuondosha imani, na hivyo dhana mbaya inaweza kusimama ya jamii kutoaminiana. Hivi kwa nini waovu hawa wabakaji, wakabaji na watumiao mazingaombwe watambe na kutia hofu jamii? Jamii haitakiwi kuwa nyonge na yenye hofu, lazima tusaidiane, lakini mamlaka lazima ijikite zaidi katika kufuatilia nyendo za uingiaji wa mila potofu na matendo mapya ya kikatili ambayo hapo zamani hayakuwepo. Mashehe na viongozi wa dini na imani nyingine wataendelea kuwaidh, wazazi wataendelea kulalamika na kuwachunga watoto wao hata majiani kama kujiongezea kazi mpya, maana imani imepotea. Ikiwa kuku anatetea vifaranga vyake na kuparura, seuze mimi na wewe kwa watoto wetu. Na wasihi sana sana watenda waovu hawa waache tabia hizi mbaya. Tafadhali msiwatie machungu wazazi, msijifanye makatili kwa watoto ambao maskini hawawezi kujitetea. Je, wewe uliyekosa ubinadamu kiasi hicho, kama si mpungufu wa akili, unaweza kufikiria wewe wakati wa udogo wako ungetendewa kama unavyotendea watoto na ndugu wa wenzako, yangekuridhi? Usidhani Allah hakutambui wewe na una pango la kujificha mauti yasikukute, lakini hakika umelala japo unatembea. Mwisho wako hakika hauko mwema, bali nafasi ya kujirudi bado ipo ikiwa pumzi hazijafungwa. Tubu na rejea kwa Mola wako mwenyewe kabla ya kurejezwa kwa nguvu. Waache wazazi wafurahie vizazi vyao. Najua kuwa na wewe ulizaliwa, lakini ukitaka usitake, siku moja utakufa. Sijui utakufaje kama nisivyojijua mimi kifo changu kitakuwaje. Allah, tuelekeze waja wako njia iliyonyoka na utufishe tukiwa tumesalimika kwako. Huo ni ukumbusho baada ya habari.